Gentlemen, ladies and gentlemen, wanasema majuto ni mjukuu. Hao ni wahenga, usio na wahenga hao bado ndio waliokuja wakatuambia kwamba sio vyote vile vinavyong'aa ni dhahabu, au sio? Na hiyo ni msemo ama ni maneno ambayo wahenga walitupea ili tuweze kutafakari ya babu. So what's up about this? Hii nimekuletea session ya kukuelezea, ya kuonyesha kwamba kuna vitu ambavyo labda wewe mwenyewe utaviona vya ng'ara ama utaviona ni vitu ambavyo vitakupendezea, lakini mwisho wa siku ukija ukiketi ukifikiria, I say utajiona umepoteza ama utajiona umefeli mahali ambapo labda kama usingefuata kulingana na ule muonekano ama ule mvutio uliokuwa nao, basi labda ungefaulu ama ungefanya kitu bora zaidi ya hapo. So today we are talking about this special lady from Lebanon. This lady is from Lebanon. Huyu msichana bwana alikuwa anafanya kazi ya nyumba, lakini bado still alikuwa ana chance zake za kutembea nje kutoka mjini kule ama nchi ya Uarabuni yaitwa Lebanese, au sio? So bahati nzuri kwenye pitepite zake kwa Facebook, Facebook Kiswahili kinaitwaje, inaitwaje? Hebu ni comment chini hapo. Wanasema ni kitabu cha nini? Kitabu cha sura. Face ni sura, na book ni gani? Facebook, what's the real name of Swahili name of Facebook? Muniambie hiyo. So naona akapata jamaa fulani pale kwa Facebook ambaye jamaa alijisema ya kwamba yeye ametoka nchini Poland. So huyu mzungu alisema yeye ametoka Poland na alisema amependa huyu msichana. So msichana kachekile, nimepata jamaa ambaye ametoka Poland na ni mzungu, na yule mzungu alikuwa ajisifia sana kwa huyu demu kwamba yeye yuko vizuri na ana hela zake sawa sawa, wala hamind, na akawa kumsifia huyu msichana kwamba amuonyesha huyu msichana ni mrembo bana, wewe kwa nini ufanye kazi ya nyumba Lebanon bana, si mbona usitoke bana uje huku Poland tuje tuishi naye tuanze maisha naye huku. So unaona huyu msichana kwa sababu alicheki hii ni bahati, alicheki hii ni kama one in a million advantage imetokea, ama ni once in a blue moon ishatokea, haitaitokea tena. Akawa kuna ile pressure kwamba oh babe, can I go back home so that niweze nitafutia visa nikaja huko. So jamaa alikuwa zile za keep on waiting fast, nisubirie mwanzo kiasi afu baadaye nitakuchapia. Na it was really kwa sababu kila huyu dem akitaka kumchapia huyu jamaa, they used to talk on mobile, yani audio calls. So jamaa hakuwa anataka kumpigia na video call huyu dem, na kwa sababu alikuwa ameambiwa jamaa anafanya kazi kama baharia. Huyu mzungu Mpoland sasa alikuwa ameambia huyu dem ya kwamba mimi nafanya kazi kama baharia kutoka Poland. So aliambia huyu dem very soon I'll be in Lebanon, that's why nikawa nataka mtu ambaye ametoka Lebanon ambaye nikija at least atanionyesha mitaa ya Lebanon. So in a good ama bahati yangu nzuri nikakupata wewe, so I guess you're gonna be a perfect person for me tukiketi na wewe Lebanon. So msichana akawa mwambia but sasa hivi nafanya kazi ndani ya nyumba, nitatoka vipi? Akamwambia sawa, mimi nitakuja Lebanon for one week, alafu after one week nitaketi mwezi mmoja, baadaye tena still nitaenda zangu wapi? Nitaenda zangu Kenya. So at the moment sasa wewe endelea kukaa hapo tukisubiria. So mapenzi yakaendelea hivyo hivyo, communication, anapigiana simu nini na nini kwa audio calls, they do chat nini na nini vitu kama hizo. Jamaa anamuelezea venye yeye ni tajiri na msichana naye pia anamuelezea venye yeye ametoka mbali mpaka ameamua kufanya kazi ndani ya nyumba. Ushaona jamaa kawa, so ikawa inaendelea hivyo. So it reached a time jamaa akamwambia sasa, nimepata emergency ya kwamba meli inaenda zake Kenya very soon na inabidi niende nayo, so mimi nitaenda Kenya. So kwa sababu wewe bado siku zako hazijafika za kuwa usafiri Kenya, wewe endelea tu kubaki huko, but I promise you kwamba kuna mzigo fulani nataka niubebe nikupelekee ili ufikie wazazi wako Kenya. So msichana akaona wow, this is good, this is good and this is a really person, this is a really man. Kitu gani alifanya? Aliamua sasa achukue huo mzigo. Aliamua achukue mzigo kulingana na ile mzungu sasa. Alimwambia huyu dem, mimi ninachukua mzigo niuweke kwa meli ili ufike Kenya rasmi. So ilifika time after like 4 days, huyu msichana akaona ameletwa picha za mzigo, ule mzigo umeandikwa jina lake, umeandikwa namba yake ya simu, address yake ya Kenya kwenye anakaa, kama ni Mombasa, kama Nairobi, imeandikwa pale, yani ile address yake. So akaambiwa mzigo after 15 days utakuwa ushafika. So msichana kwa very excited, alikuwa so excited. Ikafika time msichana sasa akawa yasema, akaona zile za Acha niende, acha nisubirie mzigo ufike nyumbani afu na mimi nifike, kwa sababu ilikuwa it's a big box ambayo alikuwa ameambiwa hapo ndani kuna alikuwa amejazwa vitu kadhaa kadhaa, yani vitu ambavyo ni expensive properties zimejazwa hapo ndani. So akatumiwa mpaka evidence ya kuonyesha these are properties ambazo zinaenda, na hakuitishwa pesa at that moment. So msichana akawa yuko fine, yuko vizuri, anasikia raha, yajua very soon ataomoka. Na kulingana na msichana kwa ngoja ule mzigo ufike tu airport ya Mombasa hivi, atumanishe ukachukuliwe, ukishafika nyumbani na msichana naye a resign kazi ili aende zake nyumbani akashughulikie ama kaanze biashara kutumia ule mzigo ambao ulikuwa ushatumwa Kenya. So you know what happened after 15 days, msichana alipigiwa simu na huyu jamaa. Jamaa akampigia simu akamwambia, tuko katikati ya bahari, tumezuiliwa na pirates, tumezuiliwa na pirates, na pirates sahii wanataka do. Wanataka do, na mimi mama ile pesa niko nayo sahii siko nayo, ile pesa niko nayo sahii haijafikia kiwango cha hii pesa ambao hao jamaa wanataka sasa. So nafaa kuongeza certain amount, nafaa kuongeza certain amount ili niweze kuvuka hapa, kwa sababu nisipoongeza hiyo pesa hawa jamaa watachukua mizigo yetu yote na hata maisha yetu pia yatakuwa hatarini. So please mama, tafuta ama kopa pesa yoyote ile ambayo unaweza ili unitumie pesa. So the woman was like, hey, nitafanya nini na hii pesa inakuja nini? So msichana aliambiwa atume 200,000, aliambiwa atume 200,000. Aliambiwa tu bado 200,000 sasa nitumie nikamilishe hii process ya hapa. Si juu wameniitisha sijui how much, but nafaa kulipa 200,000 Kenyan, that is Kenyan money, ilikuwa ni dollars like is it 2000 kitu kama hiyo, 200 and $2,000 I think US dollars alikuwa anafaa alipe ili aachiliwe. That's almost what tunasema that's almost 200,000 Kenyan shilling. So msichana akaona fine, kwa sababu kuna mzigo ambao tumezidi hiyo 200,000 Kenyan shilling pale, acha nimpe ili mzigo ufike salama, usio na bado still alikuwa ile kumuonyesha kwamba I believe on you na kuaminia wewe ni mpenzi wangu, vitu hizo shon. So msichana akauliza how ile means ya kutuma ile dola hela. Jamaa akamwambia tuma na Western money, tuma na Western Union, that is it. Yeah, akamwambia tuma na Western Union, pesa itanifikia. Akampa details za Western. Receiver alipokea hiyo pesa, receiver alipokea hiyo pesa, na msichana akaona kwamba receiver amepokea hiyo pesa, na instead yule jamaa mwambia kwamba yeah, nimereceive hiyo pesa, jamaa alienda missing. Jamaa alienda missing, hakujibu message kama nimereceive. Demu akimtafuta akimuuliza, have you received babe the amount? Demu yasema bado. Alafu ukicheki dem pia hiyo pesa hakuituma akiwa Lebanon, aliituma Kenya mwanzo, alafu mtu kutoka Kenya akatuma hiyo pesa kutoka Kenya na Western Union ikamfikia huyu jamaa. So ikawa sasa huyu anamuuliza huyu jamaa kutoka Kenya, umetuma hiyo pesa? Jamaa anasema yeah, nimetuma. Akiuliza huyu huku, jamaa ameenda missing, ampati online. Akimwambia yule, hebu nipe evidence ya kwamba ametuma, ameitumia vipi? Hakuna hiyo evidence ya kuonyesha ama evidence ya kuongea. Evidence ambayo iko ni ile paper pekee ya kwamba pesa fulani na fulani imetumwa kwa mtu fulani na fulani, lakini yule mwenyewe kutafutwa ama yule mwenye kutumiwa pesa aseme tu basi nazipokea pesa, jamaa ameenda missing. So the lady aliponielezea hivi, mimi nikamuuliza swali ya kwanza, nikamwambia mama, lakini we ulianza aje ukatuma pesa kwa Western Union wakati mtu amekwambia yuko katikati ya meli na yuko katikati ya maji ndani ya meli, umetuma pesa na Western Union, atoe wapi hiyo pesa huko? That is one. Second, huyu jamaa mwanzo mtoko mjue, ulishaongea naye na video kamwona ni mzungu labda akakwambia? Akasema never. Jamaa alikuwa anamwambia yeye ako na shida sijui ya macho, sijui ako na shida nini, sijui kila wakati yuko busy na process za meli, so haizi akashika video calls that. Nikamwambia how easy wewe ulikuwa. Jamaa ambia mimi alinionyesha evidence paka ya vitu, paka vile cargo, zile cargo ambazo kwa yaletewa alionyeshwa, akaambiwa these are the cargo ambayo zinakufikia very soon. So jamaa alikuwa na ile strong belief ya kwamba ule mzigo utamfikia na ile story ni ya ukweli, si story ya jaba. So alikuja shtuka jamaa kuenda missing, na after all ikabidi sasa waanze kuangalia zile document ambazo zimetumika. Wakaja wakaanza kuziangalia ile namba ya Poland, pia wakacheki namba real ni namba ambayo ni ya Poland of course, na wakaangalia document pia zile ambazo zimetumika, wakacheki document ni za jamaa ambaye ni Mkenya. Ushaona huyu jamaa, this guy was from Kenya but alikuwa anatumia namba ya Poland with code of Poland, la akawa anaongea kizungu ambayo inaenda ina vary kabisa kama mzungu wa kutoka Poland, the way he talks.
Ushaona? Na akawa kuna picha za mzungu ambaye hizo picha alikuwa nazo almost 100 picture ambazo kila kwa akimtumia, either leo anamuonyesha niko kwa meli, kesho anamuonyesha niko kwa ofisi, kesho kutwa anamuonyesha sijui kwa wapi, with the same face, with the same European guy. So unaona udem alikuwa na advertise ile picha kwa Facebook, anaonyesha kwamba huyu jamaa alinicon, huyu jamaa alinicon, but ile sura si the real person mwenye alicon huyu dem. Ile sura yule mtu aliyecon huyu msichana alikuwa ni mtu kutoka Kenya. This person was from Kenya, lakini alikuwa anajifananisha na mzungu kutoka wapi? Poland. So guys, I'm here niwaelezea kwamba sio vyote vile vinavyong'ara ni dhahabu. So once ukiona when the deal is too good, think twice. Hivyo ndo wale wanatuambia, wale wahenga wetu wakituambia ukiona kitu ni kizuri sana na kinakuja kwa haraka, anza kufikiria mara mbili mbili kabla hujachukua uamuzi wako, kwa sababu watu wengi wamerambwa na hii story na si kitu ambayo inafaa iendelee. People have to learn from this na wajiepushe na mambo kama haya, ama wajiepushe na watu kama hawa. Wewe umeenda fanya kazi ama unafanya kazi, stick on what you get and stick on what you are doing, kwa sababu the same things pia happens. Mtu anakuletea voice, anakuletea message, anakuambia ho, kuna message fulani na fulani ya pesa imetoka, so please usipeane evidence ama usipeane hii story kwa mtu. Such stories usikubaliane nazo kabisa kabisa kabisa. Shukuru na kile unachokipata.